Septemba 4, 2023 katika mtaa wa Nyamimbi, halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, yaligundulika mabaki ambayo yalidhaniwa kuwa ni ya mwanamke yakiwa yamefukiwa katika shimo. Mabaki hayo yaliweza kugunduliwa na mafundi ujenzi ambao walikuwa wakiendelea na shughuli za ujenzi wa nyumba katika eneo hilo.
Baada ya kufika na kuona mwili huo, inaonekana ni mwanamke ambaye ana zaidi ya mwaka mmoja akiwa amezikwa katika ardhi hii. Mwili tayari ulikuwa umeshakauka, kwa maana kwamba kulingana na ardhi ambayo alikuwa amewekwa, kwa hiyo ilikuwa inaruhusu kabisa kuweza kuhakikisha kwamba mwili uko katika mazingira mazuri.
Ilidaiwa kuwa mwanamke huyo aliuawa na mume wake aliyejulikana kwa jina la Juma Peter kisha kumzika katika nyumba waliokuwa wanaishi, ambapo alikamatwa na jeshi la polisi, huku ukifanyika uchunguzi wa kujua ndugu wa mwanamke huyo pamoja na namna kifo chake kilivyotokea.
Tukamuuliza kuna mke wake mmoja aitwa Suzana ambaye haonekani. Tukamuuliza Suzana yuko wapi? Tukamuuliza akasema kwamba hajui alipo, alikosana. Lakini tulipoendelea kumbana kwa maswali mengi akakiri kwamba ni mke wake ambaye alifariki akamzika ndani ya nyumba yake ambayo anaishi.
Miezi 6 baada ya kutokea kwa tukio hilo, mabaki ya mwili wa mwanamke huyo yamezikwa rasmi leo kijijini kwao Mwaukori, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, baada ya kukamilika kwa vipimo vya kujua ndugu zake halali, ikiwa pamoja na kujua chanzo cha kifo chake.
Marehemu alikuwa akiishi na bibi yake aitwaye Suzana Makaji. Baadaye alienda kujiunga na wasanii wa mziki kwa msanii aitwaye Ngiling'anya. Baada ya hapo aliolewa na Bwana Juma Peter wa huko kijiji cha Nyamimbi wilayani Bariadi. Wakawa wanaishi naye kadiri ya siku zilivyokuwa zinaenda. Wanafamilia tulikuwa tunamuona Bariadi akiishi. Baada ya hapo hatukumwona tena muda wa mwaka mmoja na nusu. Ndipo baba yake alipata taarifa kuwa mwanaye ameonekana huko Nyamimbi kwa kufukuliwa na wachimbaji wa msingi.
Leo hii manake tunazika masaria ambayo tumeambiwa kwamba alizikwa huko Kinyamela takribiani kwamba mwaka mzima. Kwa hiyo ni masaria. Kwa hiyo ndugu zangu, vinapotengana roho anaenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, ambako huko kulingana na matendo ya muhusika, kama alikuwa na matendo mema atakaribishwa katika ufalme wa Mungu, lakini kama alikuwa na matendo mabaya atakaribishwa katika moto. Lazima tujifunze maisha yetu, kuishi maisha ya uadilifu, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuishi katika njia njema, tumtumikie Mungu. Maana sisi leo ni wazima, lakini sisi ni wafu watarajiwa.
Naishukuru sana serikali ya Samia Suluhu Hassan pamoja na vijana wake akiwemo mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alisimama kidete katika hali hiyo. Ninawashukuru pia wanahabari wote ambao wamejaribu kufuatilia swala hili katika vyombo vya habari juu ya tatizo hili. Basi natoa shukrani hizo. Pia nawashukuru wananzengo wote waliofika kwa ajili ya kumsindikiza mtoto wetu katika safari yake ya mwisho. Naamini alizikwa mara ya kwanza kinyama, lakini leo hii ndio haki yake, amezikwa inavyopaswa kuzikwa wanadamu. Naomba serikali itoe fundisho kwa huyu aliyefanya kinyama, ili na sisi huyu mtoto kwa jinsi alivyozikwa, amezikwa kinyama kama alivyozaliwa. Tunahitaji nguo zake, tunahitaji samani zake za ndani, ili na sisi kama wanafamilia tunaomba hili swala lishughulikie kikamilifu, tuweze kupata haki juu ya mtoto wetu.
Unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Naomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Nyumba yangu ni nyumba ya milele ambako yamehifadhiwa mabaki ya mwili wa mwanamke huyo nyumbani kwao katika kijiji cha Mwaukoli, wilaya ya Meatu. Naitwa Derrick Milton wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.